Mratibu wa maliasili kupitia WWF Bwana Juma Stambuli amesema uchomaji wa moto katika wilaya ya Tunduru umekuwa ni kawaida kwa wananchi, jambo ambalo linasababisha vijiji hivyo vya Tinginya pamoja na Mkowela kukosa fursa zinazotokana na maliasili kama vile uuzaji wa mbao pamoja na uvunaji wa asali.
Wa kijiji cha Tinginya. Na msitu wa kijiji cha Tinginya una ukubwa wa takribani hekta 18,600 hivi. Lakini kutokana na ukubwa wa hekta hizi za msitu wa Tinginya utaona asilimia kubwa kwa sasa unakuta unaweza tukasema kwamba asilimia 60 ya msitu wote umekuwa umeungua moto. Sasa kutokana na hii athari, kwa sababu miti imeshindwa kulindwa na nini, unakuta kwamba hata wale wanajamii wanaotumia fursa ya kulina asali inakuwa sasa kipato ni kama kinapungua, kwa sababu mti ukishaanguka vile umenani, unakuta na nyuki na wale wadudu wanaosababisha utengenezaji wa asali wanakuwa wanahama na kupoteza makazi. Kwa maana
Mwenyekiti wa kamati ya udhibiti wa misitu kutoka katika kijiji cha Sauti Moja, Mzee Leonard Bakari Mrope ameomba serikali kushirikiana na serikali za vijiji kuweza kudhibiti uchomaji wa miti ovyo.
Kwa hiyo tungeomba serikali ishirikiane pamoja na wasimamizi wa misitu, ishirikiane kuzuia huu uvunjifu wa sheria ya usimamizi wa misitu ya kuunguza misitu moto.
Katibu tawala mkoa wa Ruvuma Profesa Riziki Shemdoe amesema kamati zote zinazohusiana na msitu zishirikiane na TFS kuhakikisha kuwa hakuna uchomaji wowote wa moto, atakayebainika hatua kali zichukuliwe dhidi yake.
Hali ya uchomaji moto imekuwa ikiendelea kwa spidi ambayo sio nzuri sana. Lakini pia tunafanya hamasa. Tunatakiwa kuendelea kuwashauri na kuwahamasisha wananchi, kuwaeleza kwamba uchomaji huu wa misitu hautakiwi, kwa sababu tukichoma hii misitu tunachoma maliasili, na kuirejesha maliasili inachukua muda mrefu sana kujirudia. Kwa tunawaomba wenzetu hawa wote wanaoshughulika na masuala haya ya uhamasishaji, TFS, Wizara ya Maliasili, lakini pia tukiwa na kitu kingine ambacho kinaweza kutoa faida ndani ya msitu, watu hawataweza kuchoma moto.
Katika mkoa wa Ruvuma kumekuwa na kawaida ya wawindaji wadogodogo kuchoma moto ili kuweza kuwinda sungura na wengine kutumia moto kwa ajili ya kupalizi katika mashamba yao. Ukipita nyakati za usiku ukiangalia katika sehemu za milima katika mkoa wa Ruvuma utakuta moto ukiwa unawaka ovyo. Nikiripoti kutoka hapa Songea, Adam Nindi, Star TV.